Karibu ndugu watazamaji na wasikilizaji kwenye channel yako pendwa. Leo ninahitaji tukumbushane swala moja kwamba kuna umuhimu gani wa mama mjamzito kuwahi kliniki mapema na kuweza kufanyiwa uchunguzi mapema. Tunafahamu asilimia kubwa ya mama wajawazito wanafika kliniki katika late stage, kwa maana anakaribia kujifungua labda wiki moja au siku kadhaa, ndipo anapoelekea kliniki. Hili ni kosa, na hapa unakuwa umekosa haki yako ya msingi wewe mama pamoja na mtoto aliyopo tumboni, kwa sababu tunapowahi kliniki mapema tunategemea mara mama anapojihisi tu kuwa yeye ni mjamzito, basi awahi kwenye kituo cha kutolea huduma, na hii itamsaidia yeye kufanya uchunguzi wa afya yake pamoja na mwenza wake, ambapo kwa kufanya uchunguzi itagundulika maradhi mbalimbali pengine alikuwa nayo bila yeye kujijua, na akapata matibabu ya kina, na hivyo anaweza kujisaidia yeye kiafya pamoja na kiumbe kilichokuwa tumboni. Faida ya pili ni kuweza kujua mambo ya msingi ambayo mama atatakiwa kuyafanya, atatakiwa kuyaacha na atatakiwa kuyatekeleza, pamoja pia na kugundua mipango mbalimbali, haiza kuzungumza swala la bajeti, pia kuzungumza wapi atajifungulia na nini kikitokea mama afanye nini. Kwa kufanya hivyo, watoa huduma wataweza kukusaidia kuweza kutambua ni mambo gani ya msingi ambayo wewe unapaswa kuyatambua, ambayo pia unaweza ukauliza kutokana na maneno ya mtaani, nao wakaweza kukusaidia kwa kina, na hivyo ukawa na uhakika na kliniki yako ambayo wewe unafika na kuweza kupata huduma kama inavyotakiwa. Faida ya tatu ya mama mjamzito kuwahi kliniki mapema ni kuweza kutambua complication au madhara ya ujauzito. Tunafahamu madhara ya ujauzito mara nyingi kuna kuja kuwa na madhara mengi sana kiafya. Kwa hiyo unapofika mapema ni rahisi kugundua zile changamoto ambazo pengine zingetokea hata wewe mwenyewe hauzijui, lakini watoa huduma wangeweza kutambua. Pengine wewe una pressure lakini hujui kama una shinikizo la juu la pressure au la damu, ambapo watoa huduma wanaweza kapima na wakagundua. Pengine unaishi na maambukizi labda ya HIV, labda ya magonjwa ya zinaa au magonjwa mengine yote, lakini pia watoa huduma wanaweza kukusaidia na wakakupa matibabu ya kina tu, na hivyo ukawa umejiweka salama zaidi. Nne ni kuweka bondi, kuweka mahusiano mazuri kati ya mke na mume. Unajua unapoenda kliniki, mume akiona kadi basi anaamini sasa, okay, hiki ni kiumbe changu, kuliko hujaanza kliniki alafu unaenda kwenye late stage. Mume, familia nyingi huwa zinayumba kwa sababu baba wanakuja kumwambia una mimba ukiwa na miezi 8, miezi 9, kidogo inapunguza furaha nyumbani. Kwa hiyo unaposema mapema na mwenzako anaona kabisa kwenye kadi ndipo jina lake, akiangalia anapata ile faraja na nguvu ya kukutumikia zaidi. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya faida ya mama mjamzito kuwahi kliniki. Chukua hatua. Nafikiri hii ni baadhi ya haya nimeplani kukuambia, lakini nafikiri na video tutaangalia mengi zaidi. Chao.